Naliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Naliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni,
wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Mungu anakupenda sana. Lipo kusudi la Mungu kukufanya kuwa hai mpaka leo. Kwa nini Mungu alikuumba? Umewahi kufikiria kwa nini mpaka leo wewe uko hai? Umempa nini Mungu, mwana wa Mungu? Mtukuze Mungu kwa uhai ulionao. Mtukuze Mungu kwa afya ulionayo. Ni wengi sana walitamani kufika siku ya leo, lakini hawajafika. Bali wewe Bwana amekupa kibali cha kuwa hai mpaka sasa. Sisi ni wakina nani mpaka tuwe hai? Mtukuze Mungu, mwana wa Mungu. Mshukuru Mungu kwa pumzi yake. Mshukuru Mungu kwa kibali chake. Amen.
Wewe ni Mungu, ninakupenda, uwezo wako ni wa ajabu. Umenitendea mambo makuu sana, ndiyo maana nalisifu jina lako. Umenitendea mambo ya ajabu, ndiyo maana nalisifu jina lako. Na kuinua wewe peke yako, na kutukuza wewe peke yako. Hakuna mwingine kama wewe awezaye kuokoa. Umenitendea mambo ya ajabu, ndiyo maana ninakuamini. Amen. Utukufu ni kwako, Muumba wa mbingu na nchi. Naliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Naliinua jina lako Baba wa mbinguni. Wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni.
Karibu, mlango uko wazi, pita. Oh, Amina, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Mimi si jambo. Karibu uketi.
Asante mchungaji.
Siku hizi unaanguka mapepo. Kila tukiomba pale kanisani mapepo yanalipuka. Sijajua shida ni nini. Hebu niambie, una tatizo gani Amina?
Hapana mchungaji, mimi niko sawa na sijui hata imekuwaje. Naomba tu maombi yako mchungaji, maana sielewi elewi. Nahisi vita yangu ni kubwa sana, hivyo naomba maombi yako mchungaji.
Sawa, mimi nitakuombea. Au kuna namna umeanguka eh?
Hapana mchungaji, mimi sijaanguka, sijafanya dhambi yoyote. Mimi naona vita yangu ni kubwa sana, ndiyo maana nililipuka mapepo, wala sijaanguka mchungaji.
Au umezini?
Hapana mchungaji, mimi sijazini. Kwanza sijawahi kuzini, hata si mjui mwanaume yeyote. Sijazini mchungaji, nahisi tu ni vita ya familia yetu ni kubwa sana, ndiyo inayoniandama. Mimi sijawahi kuzini mchungaji.
Unataka kuniambia wewe ni bikra? Yaani humjui mwanaume yeyote eh?
Ndiyo mchungaji, mimi sijawahi kukutana na mwanaume yeyote, kwa hiyo sijazini mchungaji. Ni vita tu ya familia ilisababisha mapepo yalipuke.
Kumbe wewe bikra? Hebu twende nikakukague.
Ah, mchungaji, kumbe uko hivyo. Unataka kula kondoo wako mchungaji? Makubwa.